WanawakeLive inaletwa kwenu na QFL Magodoro Dodoma.
Family Detergent, Super Clean, Multi-Active.
WanawakeLive. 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 Mwanamke nguzo ya familia, mwanamke kioo cha jamii, mwanamke alama ya ushindi, mwanamke pambo la hii dunia.
Karibu. Hii ni WanawakeLive ndani ya East Africa TV. Naitwa Joyce Kiria Superwoman. WanawakeLive maana yake ni mwanamke live, usimame. Mwanamke usikubali changamoto zikurudishe nyuma. Mwanamke pambana na changamoto zozote ambazo unakutana nazo ili kwamba uweze kufikia malengo yako ya maendeleo. Mwanamke unaweza ukaishi maisha ya furaha, ya amani. Usiruhusu binadamu mwenzio akupe majonzi, akufanye ulie, usononeke, akufanye ujutie kuzaliwa katika dunia hii. Anayegawa riziki ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hiyo kwa kuwa umezaliwa ukiwa na akili timamu, wewe unaweza ukafanya shughuli zako za kimaendeleo bila kuzuiwa na mtu yoyote, bila kuvunja sheria za nchi, kazi halali kabisa, na mwanamke ukaweza kuishi kama watu wengine wanavyoishi katika jamii yao. Kwa hiyo, hiyo ndiyo WanawakeLive. Tafadhali naomba uwe mwanamke live. Karibu sana. Ni kwa hisani kubwa kabisa ya QFL, watengenezaji wa magodoro Dodoma. Tunao Family Detergent pamoja na Family Medicated, lakini vile vile tunao Wekeza Program ambao wanawekeza elimu kwa watoto, wanapinga kabisa kuajiri watoto wadogo. Bila kusahau Virutubishi Tanzania ambao wanatukumbusha ili tusiwe na taifa lenye watu waliodumaa, tuwe na taifa lenye watu wenye maendeleo. Basi tuhakikishe watoto wetu tunawapatia virutubishi ambavyo vinasimamiwa na Wizara ya Afya. Yes, ni genuine kabisa. Mtu asikwambie habari zingine. Basi mtazamaji, karibu sana. Leo katika kipindi tunayo mambo mengi, ni pamoja na mwendelezo wa lile somo letu kutoka kwa Edward Ndilana akituelezea mchanganuo wa biashara. Na imani wiki iliyopita uliweza kumsikia kwa ufupi akiongelea zile hatua tatu, zile hatua za makundi matatu ya watu ambao wanataka kufikia maendeleo. Sasa leo ataendelea. Kwa hiyo endelea kusikiliza na kufuatilia kwa makini ili uweze kujua wewe uko wapi na hapo ulipo nini unachotakiwa kufanya ili uweze kwenda mbele, kwa sababu maendeleo ni kwenda mbele. Sasa hakikisha haukai pale pale. Lakini pamoja na tips au dondoo za ujasiriamali, tutakuwa na muhanga ambaye amepata tatizo la saratani ya matiti. Lengo na madhumuni ni kukumbushana wakina mama kwamba tuhakikishe tunaangalia afya zetu ili kama tuna matatizo kama hayo yanatunyemelea tunaweza tukatibu badala ya kusubiri mpaka tatizo liwe kubwa. Lakini vile vile baada ya kuweza kumwangalia huyo mwanamama, tutageukia sasa katika kampeni yetu kabambe kabisa ya mwanamke piga kazi. Yes, mwanamke piga kazi, changia uchumi wa familia, au mwanamke piga kazi kwa mume fuata mapenzi. Ukiolewa haimaanishi na akili zako sijui zimeolewa, sijui hata nisemeje, kwamba huwezi sasa kufanya kazi, kwamba ile elimu yako iwe ya mfumo wa kawaida au mfumo tu wa elimu dunia ulionayo eti unaizika kabisa. Hapana. Ndio maana mwanamke piga kazi kwa mume fuata mapenzi. Mtazamaji, usiende mbali. Pamoja na hayo yote na dondoo zote na maneno yote ambayo yatakufanya wewe hasa mwanamke uweze kusimama imara katika maisha yako, punde sio punde tunaanza rasmi WanawakeLive kwa maana ya yale ambayo tuliyokuandalia siku ya leo.
Live.
Sasa tunaanza rasmi Wanawake Live na tunaanza naye mjasiriamali huyu mtaalam kabisa ambaye amefanya tafiti nyingi tu za masuala ya uchumi na ujasiriamali na mambo ya fedha na mambo ya maendeleo kwa ujumla, akiwa anaendelea na somo la mchanganuo wa biashara. Nadhani unakumbuka kwamba wiki iliyopita alitueleza aina au makundi matatu au sifa za watu wanaotafuta maendeleo. Kuna kundi la kwanza ambalo yeye bora amekula leo, lakini kundi la pili ni yule ambaye ameshapata ya kula leo lakini anataka kuweka akiba. Alafu kuna wale ambao wanataka tu mali, yani mataito, manini, mali wanazo ila wanazo, security wanazo, lakini wanataka zaidi na zaidi. Yes. Sasa sijui kwa upande wako mwenzangu wewe uko eneo gani, lakini kikubwa ni kwamba tunaye mtaalamu wetu Bwana Edward ambaye kwa sasa yuko tayari kabisa kuendelea kutueleza zaidi juu ya mchanganuo wa biashara. Ikiwezekana chukua peni na karatasi. Haya mara nyingi kwa kweli hayapatikani mara kwa mara. Ni elimu ambazo ni adimu adimu fulani, na kupata wataalamu kama hawa pia sio mara kwa mara, sio kitu ambacho ni rahisi rahisi sana. Kwa hiyo namshukuru kwa kujitolea kupitia Wanawake Live, na imani tutasaidia watu wengi sana Tanzania kwa sababu kipindi kinaonekana maeneo mengi. Basi zile utakazo zikikugusa andika, andika, afu baadaye utapitia kwa wakati wako. Sawa? Japo wale ambao wanaangalia wana mitandao ya kijamii wataweza kupata kuangalia tena na tena, kwa sababu tutaiweka katika YouTube yetu ya Wanawake Live, ambapo kirahisi zaidi utaipata ndani ya blog ya Wanawake Live TV. Okay? Haya, twende kazi.
Kabla hatujaongelea kundi la nne, lazima uelewe kwamba falsafa ya maisha ya kufikia maendeleo inatazamwa kama vita, kwamba maendeleo lazima upambane ili uweze kuvuka hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini unapambana na nani? Au vikwazo unavyokutana navyo unavikuta kutoka wapi? Kwa nini unaongelea kwamba lazima uwe na mchakato, lazima uwe na mchanganuo wa biashara ili kufikia maendeleo? Kwa nini uwe na mchanganuo? Kwa nini uwe na mkakati wa kufikia maendeleo kama ni kitu ambacho kiko tu kawaida? Kwa hiyo maana yake ni kwamba hapa katikati kuna vita, kuna kupambana. Sasa kwa maana tu ya kawaida tuchukulie ni kwamba kuna vita, na hii iko kwenye falsafa. Yaani wanafalsafa kama Hobbes wameelezea hivyo kwamba maisha ni vita kati yetu sisi wenyewe. Kwa hiyo lazima upambane. Kwa hiyo utaona huyu tunayesema kwamba ana survive, ana survive kwa nini? Ni kwa sababu kuna tabaka la juu yake ambalo linamkandamiza aendelee kubaki kwenye hali hiyo hiyo. Lakini ni kama paka na panya na mbwa, yaani wanaviziana wanaviziana, kwa sababu benki atakuja atakukopesha wewe kwa riba kubwa, yeye atatengeneza faida, na wewe utatengeneza kitu hapo, utaenda utamuuzia mtu mwingine, na wewe utatengeneza faida. Kwa hiyo utaona kwamba ni vita na ni mapambano kuelekea maendeleo. Na hii ni kwa sababu hakuna njia rasmi ya kushirikiana ambayo mimi niko tayari kukufaidisha wewe, kwa sababu kwa kawaida mwanafalsafa kama Hobbes anasema kwamba kawaida ya mwanadamu ni mbinafsi. Kwa hiyo kwa sababu mwanadamu ni binafsi, lazima atakuwa ana compete, anapambana, anashindana. Na wanafalsafa wengine wanaongea kwamba kawaida ya mwanadamu ni mtu ambaye anataka kushirikiana. Sasa utaangalia kwamba hawa wanaotaka kushirikiana ndio watu wanataka kushirikiana ili wawe salama. Kwa nini unataka usalama? Unataka usalama ni kwa sababu kuna kundi la tatu ambalo linakukandamiza, linahakikisha wewe usiwe salama. Ndio maana unakuta wakija kama ni benki, watachukua friji zako ili wakupe mkopo, wanakuambia weka friji yako, weka vitanda vyako, weka na viti vyako, weka na kila kitu, alafu wanakupa mkopo. Sasa moja kwa moja kwamba ule usalama unaukosa. Umeona tabia hilo kundi la tatu. Yaani kundi la tatu kazi yake ni kutawala. Nataka mali. Kwa hiyo unapotaka mali lazima lije katika kutawala hili kundi la pili.
Na kundi la kwanza kazi yake ni kutawala, na kundi la pili kazi yake ni kutawala kundi la tatu. Kwa hiyo hapa katikati kuna, tunaposema competition, tunaongelea ushindani kati ya makundi tofauti tofauti ili uweze kuendelea kupiga hatua. Kundi la nne la biashara limetokana na kuona kwamba kundi la tatu linafanya rafu sana. Yaani kundi la tatu linalotafuta mali halijali kuharibu mazingira, halijali kudhulumu, halijali kuua, halijali kuuza kuku waliooza, waliotumiwa dawa. Unajua kundi la tatu linavyotafuta mali, linatafuta mali bila kuzingatia mipaka. Kwa hiyo kundi la nne lilianzishwa makusudi liwe ni kundi ambalo nafuata sheria na kanuni. Tutakwenda kwenye kundi la tano. Ili uingie kwenye hiyo hatua ya tano, lazima uhame kwenye kuwa mtumiaji wa huduma, kuwa kwenye mtu ambaye ndio unatengeneza hizo huduma. Kwa hiyo tunapoongelea mchakato wa biashara, inategemea kwamba wewe katika ile mlolongo wa thamani unataka uwe wapi au unataka ukae wapi. Uwe ni mtu ambaye unatumia vile ambavyo watu wengine wamezalisha, au wewe uwe ni mtu ambaye ndiyo unazalisha. Kundi la sita linajaribu sana kuondoa ile tofauti ya kipato kati ya makundi mengine. Ni kundi ambalo linajaribu kupigania haki kama nyinyi mnavyofanya. Mlengo wake mkubwa sio kupata faida. Ni kundi ambalo linataka faida, lakini pia kukue ule uwiano wa wanaopata na wasiopata usiwe mkubwa sana. Yaani kwa mfano kundi la tatu lingeweza kupata chote kabisa na watu wengine wakose, ingekuwa ni sawa. Lakini kundi la sita linaangalia kwamba hapana, wewe upate na mimi nipate, yani wote tuishi yani sawa, yani ile kupunguza ile tofauti kati ya tabaka. Lakini kundi sasa la saba ambalo ndilo la mwisho, hili ni kundi ambalo ndilo tunasema kwamba hivi, hili ni kundi ambalo linakuja nasema kwamba hivi faida ni ya msingi, lakini natakiwa nipate faida bila kuathiri watu wengine pia ambao wako kwenye biashara. Kwa hiyo ni kundi ambalo linaangalia kwamba faida mbele, lazima upate faida, lakini pamoja na kupata huku faida usiathiri watu wengine kupata faida yao au kufanya mambo yao. Yaani kwamba mimi niishi na wewe uishi. Ni kundi ambalo bado biashara nyingi hazijafika huko, japokuwa biashara nyingi zimekuwa zikifanya hivyo, kwa maana ya kwamba hazijafikia hapo, japokuwa zimekuwa zikifanya hivyo. Kwa mfano kampuni inazalisha alafu inaenda inatoa misaada labda hospitalini, inatoa nini, social responsibility, lakini wale wanachokitoa kile ni kidogo. Sawa, kwenda kufanya donation na nini ni kidogo. Yaani inachotakiwa ni kwamba kundi la saba linatakiwa liwe linatengeneza faida, lakini hiyo faida wenyewe wapate, lakini na jamii pia ipate sana. Tofauti na social responsibility makampuni yanavyofanya, yatakunyonya sana, alafu wanakuja wanakujengea ka shule hapo kadogo, au wanakuja wanakuchimbia kisima. Sasa mtazamo wa kundi la saba hapana. Kundi la saba linasema kwamba tunatakiwa tupate faida, lakini jamii pia ambayo tunaihudumia tunataka tuone maisha mazuri, watu wanaishi vizuri, watu wanaenda vizuri, kuna mashule, kuna usalama, kuna mahospitali, kuna nini. Kwa hiyo ni kundi ambalo linataka lenyewe lifaidike, lakini pia na jamii, watumiaji wa zile mali na watu wengine waishi vizuri. Kikubwa sana kinachoingia kwenye mchanganuo ni mawazo ya kwako, ambayo ukienda sasa, kwa mfano kama unatafutia pesa huo mchanganuo, mtu wa benki atakuuliza unajuaje hicho unachotaka kukifanya? Namwambia mimi nataka kufanya biashara labda ya nguo. Atakuuliza hiyo biashara unataka kufanya ikoje? Umeijuaje? Kwa hiyo unapoonyesha mchanganuo wa biashara, unaonyesha mawazo yako, jinsi ulivyowaza na jinsi ulivyopanga Jinsi ya kufanya hiyo biashara. Kwa hiyo ni mchanganuo wa biashara, kwa maana unaonyesha mawazo yako na mipango yako na maamuzi yako juu ya ile biashara. Lakini kikubwa, kila mchanganuo wa biashara utatofautiana na mchanganuo mwingine kwa sababu unaendeshwa na yale matabaka 7 tuliyokuwa tunaongea. Kwa hiyo utaona kuna mwingine anaweza kuanza biashara kubwa, mwingine biashara ya kati, mwingine biashara ndogo. Kwa maana ya kwamba mwingine anataka kusurvive tu, mwingine anataka tu security, mwingine anataka mali. Kwa hiyo mchanganuo unaweza kuwa mchanganuo wa biashara, lakini utakuwa unaonyesha zile aspirations tofauti za mtu mmoja hadi mtu mwingine, japokuwa ni mchanganuo huo mmoja. Wote wanataka kufanya biashara ya nguo, lakini huyu anataka kuishi tu, huyu mwingine anataka nini, huyu. Kwa hiyo hata tunapoongelea sasa hatua ya pili, kwa maana unapofanya mchanganuo wa biashara usifikiri utakuwa peke yako sokoni, na usifikiri kwamba hakutakuwa na changamoto zitakazokuwa zinakuzunguka. Kwa hiyo hiyo kwenye hatua ya pili ya mchanganuo wa biashara, baada ya hatua ya kwanza ambayo ni kujua kwamba hiyo biashara ni biashara gani utaifanyaje. Hatua ya kwanza, biashara gani utaifanyaje. Hatua ya pili, utashindana namna gani katika hiyo biashara unayotaka kuifanya. Hapo napo kuna mambo manne. Cha kwanza, bei yangu nitakayoipanga nitaipanga bei hii. Sasa hii bei lazima iendane na kundi la kwanza, kwamba unataka kumuuzia nani, ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo unataka kuuza wapi, kwa mtu gani, ni mtu mwenye kipato cha juu au ni mtu mwenye kipato cha chini? Unataka kumuuzia ni mwanamke, mwanamume? Bei utakayoipanga, lengo lako wewe ni nini? Ni kuuza sana au kuuza kidogo kidogo? Kwa hiyo hata bei yako je, inaenda tena na hii bidhaa unayotaka kuuza au huduma unayotaka kuitoa iko kwenye kiwango kipi, uzuri wake, ubora wake na hali yake iko namna gani, branding zake zikoje, yani vitu vyote. Lakini unaenda pia kwenye hatua ya hiyo hiyo hatua ya pili, lazima uangalie unashindanaje na watu ambao wako sokoni tayari, unajitofautishaje na watu ambao wako sokoni tayari, wewe ni kitu gani ambacho ni cha tofauti na hawa wengine. Lakini namba 4 kwenye hiyo hatua ya pili, lazima uangalie sheria za kushindana au sheria zako za kufanya biashara. Lazima uweke mkakati au mbinu ya jinsi gani ambavyo wewe utapambana katika hiyo biashara yako pamoja na watu wengine ambao wako sokoni. Utamshikaje mteja? Utamzuiaje mtu mwingine asiingie kwenye hilo soko? Utazuiaje mtu mwingine asianzishe biashara kama hiyo? Kumbuka kwamba kuna matabaka mengine ambayo yanataka yakutumikishe. Utawezaje wewe kuwauzia hawa watu hivyo vitu na wewe ukawa na uwezo mkubwa wa kufanya maamuzi wenyewe, sio kwamba ndio watakuwa wanafanya maamuzi juu yako. Kwa hiyo lazima kuwa ni game. Kwa hiyo ndio wanasema mwanzoni niliongelea kwamba unapoongelea biashara ni vita. Kwa hiyo hii ni tofauti na watu wengi sana wanavyoanzisha biashara, wanaona kama yani hauoni ile kwamba wanatambua kwamba hii ni vita, kwamba kuna mtu mwingine yuko tayari kupambana naye amuondoe. Kwa hiyo lazima ujipange kwamba je, ninaendeleaje kukaa sokoni? Ninaendeleaje kuwepo? Hivi vikwazo nitavipambana navyo namna gani? Je, kama kuna watu wengine wanataka kuingia na wazuia namna gani? Lakini je, hawa ambao mimi kwa mfano mimi ndiye ninayetengeneza kuku naenda kuwauzia, nawezaje kuwabadilisha hawa ambao leo mimi ni mteja kwao, kesho wakawa wateja kwangu? Yaani mtu ambaye wewe ndio ulikuwa unaenda unamnyenyekea sana, unataka kumuuzia, kesho yeye aanze kukutafuta, usiku na mchana, yani umbadilishe yeye sasa, yani wewe na nguvu kuliko yeye. Sasa hizo ni mikakati ambayo inatakiwa iende kwenye hatua ya pili, jinsi ya kupambana na kushindana kwenye biashara, jinsi gani uendelee kukaa kesho na kesho kutwa. Benki, leo wewe ulikuwa unaenda kumwomba mkopo, umbadilisheje benki Wenyewe ndio waanze kukukimbilia wewe wakupe mkopo, na wewe ndio uambie riba hii mimi sitaki. Kwa hiyo hizi ni mbinu ambazo ziko kwenye hatua ya pili, jinsi gani ya kupambana na makundi mengine ambayo yanashindana na wewe na wewe kuendelea kubaki pale. Sasa tutaona sasa ni mchakato wa biashara, kwa maana ni mawazo, unawaza lakini kimkakati kwamba tupambane namna gani. Sasa tunaenda hatua ya mwisho ambayo ni hatua ya tatu. Utaona hatua ya kwanza tumeongelea jinsi ya biashara, soko gani na watu gani, bidhaa gani, huduma gani na uzipeleke namna gani, vile vitu vinne. Hatua ya pili tumeangalia kwamba jinsi ya kupambana, bei upangeje kutokana na lile kundi unaloliuzia na mahali unapouzia na ubora wa bidhaa zako, si ndio? Na tofauti ya biashara zako na jinsi ambavyo wewe una nguvu sokoni. Sasa hatua ya tatu tunaweza kuangalia jinsi ambavyo wewe hizo biashara, hizo huduma zako unazozitoa kule nje unazitoaje? Sasa hili naangalia zaidi ndani, huku ndani unajipanga namna gani, ndani kwa ndani, ndani ya kampuni yako unajipangaje katika kutoa hii huduma. Kumbuka mwanzo umeshaweza kuainisha soko, umeainisha wateja, umeainisha bidhaa au huduma, umeainisha jinsi utakavyoitoa. Namba mbili, ukaweza kuamua bei, ukaamua kuiboresha biashara yako na kuifanyia brandi, ukaamua kwamba hawa nitashindana nao hivi, nitapambana nao hivi. Hapo yote umepanga, si ndio? Sasa hatua ya tatu unaenda sasa ndani. Je, huku ndani tujipangeje sasa ili tuweze kupeleka hii huduma huko nje? Hii sasa ni kila siku sasa tufanye nini? Ile ilikuwa ni plan. Hii hapa sasa ni je, kuanzia kesho kila siku tufanyeje ili hii huduma ianze kwenda? Ni kama operations plan. Sawa. Kwa hiyo huku naongelea zaidi sasa operations sasa. Je, tukaeje? Tujipangeje huku ndani tunapokwenda huko nje?
WanawakeLive.
Karibu, tunaendelea na WanawakeLive. Na imani umeweza kujifunza mengi kutoka kwa Bwana Edward Ndilana, lakini ni kuahidi kwamba leo hatujamaliza, bado tutaendelea na huu mchanganuo wa biashara au business plan ili uweze kumalizia yale ambayo aliplani kutusaidia au kutufundisha kupitia WanawakeLive. Kwa sasa tunaangalia suala lingine. Nimekudokeza kwamba tunaye muhanga, mwanamama ambaye yeye ameondolewa matiti yake yote kwa sababu amepata saratani na ni baada ya kuchelewa kwenda hospitali kwa ajili ya kuweza kupata matibabu. Hili nilikutana nalo katika hospitali ya Aga Khan ambako nilikuwa nampeleka Neema kufanya dressing au kufunga vidonda vyake baada ya kufanyiwa upasuaji. Nadhani tulikuelezea vizuri kwenye kipindi kilichopita, na nilimpeleka kwa sababu nilikuwa naye nyumbani. Neema hana ndugu hapa Dar es Salaam, yeye ni Mkuria, yuko kule kwao ni Musoma huko mkoa wa Mara. Kwa hiyo baada ya kurudi Dar es Salaam na kuonekana kwamba anatakiwa kufanyiwa upasuaji, lakini kaonekana pia hao wagonjwa wanatakiwa warudi majumbani, ikabidi sisi kama wadau sasa wa kwanza kabisa ambao ndio tumemtoa huko Musoma Mara, tukamleta Dar es Salaam, akatibiwa mara ya kwanza, akarudi kwao mara ya pili, inabidi tuendelee kumpa hiyo sapoti ya hali na mali. Kwa hiyo tukawa naye nyumbani, mimi nilikuwa naye nyumbani. Baada ya wiki moja nikamrudisha pale Aga Khan. Kwa hiyo wakati nimemrudisha Aga Khan kwa ajili ya kwenda kufunga kidonda, ndipo nilipokutana na huyu mama. Lakini kwa ufupi tu kuhusiana na Neema ni kwamba baada ya kukaa naye wiki nzima, kidonda kwa kweli hakikuwa kizuri, imebidi sasa tutumie utaratibu mwingine ambao nitakuja kuwaeleza wiki ijayo. Lakini kwa leo tu ni kwamba katika kumrudisha Neema nikakutana na wakina mama mbalimbali, mmoja wapo ni huyu ambaye niliona ni vyema tukumbushane, hasa wanawake, wanawake wenzangu, tukumbushane juu ya afya zetu. Sasa naomba tuende tukazungumze naye walau kwa ufupi kupata machache, alafu baada ya hapo tutarudi kwa ajili sasa ya kuambiana kwamba inakuwaje kuwaje sasa katika kucheki haya matiti yetu ili kwamba tuweze kuwa salama, tujihakikishie usalama, lakini pia na watoto wetu pia, kwa Sababu mama bado na yeye alikuwa anaendelea na uzazi na mpaka anazaa mtoto wake watatu ndio anagundua au anaona tatizo limekuwa kubwa sana. Karibu uweze kumsikiliza pale tulipokutana naye pale Aga Khan.
Ninapenda kushukuru kwa ajili ya ndugu mtazamaji. Ningependa kuongea machache tu kuhusu wanawake wenzangu. Kwa ajili ya mwanamke yeyote anayeona kwamba ana tatizo la aina yoyote kwenye matiti yake, natakiwa aje kwa daktari kwa ajili ya ushauri zaidi.
Hebu Emmy, tuambie wewe kwa upande wako tatizo lilianza lini na uligundua vipi?
Tatizo nilikuja kugundua wakati ni na ujauzito na ziwa limeshashuka limefika kiunoni.
Ziwa lilikuwa linakuwa.
Uvimbe ukawa umezidi kuwa mkubwa, yani mtoto wa kwanza uvimbe ulikuwa kidogo, mtoto wa pili uvimbe ukaongezeka kidogo, sasa mtoto wa tatu ndo ziwa likafika kiunoni.
Wakati ziwa linarefuka au linaongezeka au linavimba, hukuwa unasikia maumivu?
Maumivu kulikuwa hamna.
Na we ulikuwa unahisije kwamba ndio maumbile yako au ulihisi labda ni tatizo au ulichukua hatua gani?
Nilikuwa nikajua tu ni tatizo. Sasa na ndo hivyo mume niliyekuwa naye akawa tu ananipigia tarehe, akaona ni gharama kubwa sana kunipeleka hospitali. Ikabidi tu nimuache yule mume niliyekuwa naye nilee watoto wangu watatu nilionao.
Kwa hiyo wakati unazaa mtoto wako wa kwanza, dalili zikaanza kuonekana, kwa maana unasema uvimbe ulikuwa unakuwa. Ni lini ambapo ulihisi ni tatizo? Ni wakati umezaa mtoto wa kwanza au mtoto wa pili au huyo wa tatu?
Ilifikia mtoto wa pili nikajua hili ni tatizo. Sasa mtoto wa pili ikatokea bahati mbaya tena ya ujauzito mwingine. Ndio nikasubiri kujifungua ndipo nije. Sasa nilivyojifungua ndo uvimbe ziwa likashuka mpaka kiunoni.
Baada ya hapo ulichukua hatua gani?
Baada hapo ndo nikachukua hatua ya kwenda mahospitalini kule mkoani, hospitali zote wakashindwa. Nilivyokuja hapa Aga Khan ndo nimepata huduma nzuri kwa kweli bila gharama ya aina yoyote. Na napenda nitoe shukrani kubwa sana kwa ajili ya madaktari waliweza kunilipia karibia 1,500,000.
Haya, sasa yule mama ambaye leo anasikia uvimbe labda kwa mbali sana au ana, yani unamshaurije hata yule ambaye hajakuwa na matatizo? Una lolote la kumshauri kabla hajaja kupata tatizo kama la kwako?
Cha kumshauri ni kwamba kabla tatizo halijafikia kuwa kubwa, hatua ya kwanza nitakiwa wahi kwa daktari. Ndo ushauri wangu, inatakiwa wahi kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi zaidi.
Haya, nikushukuru sana Emmy. Kila laheri. Unarudi lini Morogoro?
Morogoro narudi mpaka mwezi wa pili kwa sababu nawahi watoto. Mpaka nijione naendelea vizuri ndipo nitarudi. Kwa sababu nilimwachisha mtoto toka mwaka jana, mimi ndo nikaja huku.
Basi tu kuja kwa ajili ya kujiuguza. Kwa hiyo hapo ulipo una katoto kadogo.
Na mtoto mmoja mdogo mwenye mwaka mmoja na miezi 11.
Wow. Basi sisi tunakutakia kila laheri, upone haraka ili uweze kwenda kuungana na watoto wako.
Haya, asante.
Mtazamaji, umetoka kumuona Emmy Malima, hasa wakina mama, lakini na wababa pia. Tunapaswa kuwakumbusha wanawake, wake zetu, dada zetu, mama zetu, shangazi zetu, wote wanaotuzunguka, kwa sababu hakuna mwanamume ambaye hajanyonya. Labda iwe ni bahati mbaya sana kwamba ilitokea tatizo, lakini kila anayezaliwa na mama ambaye ana afya nzuri ananyonya. Maziwa mama ni mazuri sana, ni bora sana, yana afya, si ndio? Kwa ajili hiyo ndio maana kila mtu anampenda mama yake kwa mapenzi yote. Yaani mtu mwanaume akikwambia eti nakupenda mke wake, hawezi kuwa anakupenda kuliko mama yake. Habari unayo hiyo? Yes. Kwa hiyo nachotaka kusema ni kwamba tuwakumbushe wanawake. Sisi wenyewe wanawake tujikumbushe, ni jukumu letu kuhakikisha tunaangalia afya zetu, lakini na wanaotuzunguka pia ni vyema wakatukumbusha na kutupeleka pia katika maeneo ambayo tunaweza kupata hizo huduma. Kwa hapa Dar es Salaam, Aga Khan wamejitolea kila mwezi mara moja, wanafanya bure kabisa. Kwa hiyo ewe mama, popote pale ulipo, dada ambaye tayari umefika katika labda, yani uko katika umri ambao unaweza kwenda kuangalia, basi hebu nenda kaangalie matiti yako, upimwe na wataalamu. Kama una tatizo, wanasema linapona endapo ukiliwahi mapema, lakini usisubiri mpaka majanga yawe makubwa kiasi ambacho inabidi uende ukakatwe. Okay? Yes. Kwa hiyo Hiyo ndio dondo yetu ya afya ambayo tumekuandalia kwa ajili ya afya bora ya familia zetu na jamii yetu kwa ujumla.
Wanawake Live.
Tunaendelea bado na Wanawake Live, na sasa tunaangalia upande mwingine wa masuala ya mwanamke na uchumi. Mwanamke kusimama, mwanamke lazima uwe na nguvu ya kiuchumi, na hapo ndipo tunapokuambia mwanamke piga kazi, changia uchumi wa familia. Mwanamke piga kazi, kwa mume fuata mapenzi. Yes, mwanaume asikukataze kufanya kazi. Sidhani kama hiyo sheria ipo. Tena nitamtafuta waziri wa kazi na waziri wa sheria atuambie wanawake ambao wanakatazwa kufanya kazi, hivi ni sheria kwamba yani nchi yetu sasa ina hiyo sheria ya kwamba tu mwanamke anaweza kukatazwa kufanya kazi? Hapana, sidhani. Lakini tunaelewa ni utamaduni ambao ulijengwa zamani, na utamaduni huu ulijengwa wakati ule ambao mababu zetu walikuwa wanachukua responsibility zao, yani majukumu yao walikuwa wanatekeleza kisawasawa. Kama ufanyi kazi anakisha anakuhudumia vizuri bila manyanyaso, bila malalamiko, bila masimango. Yes. Lakini hizo huduma za siku hizi zimejaa masimango, zimejaa kila aina ya manyanyaso. Sasa na wanawake siku hizi tunaona wengi wanajishughulisha, na wale ambao wanajishughulisha angalau wanaweza kuepuka baadhi ya manyanyaso ambayo sio ya lazima. Ndio maana tunakwambia kwa mwanaume fuata mapenzi, kwa maana ya kwamba akili zako bado unazo, una uwezo wa kufikiri, una uwezo wa kubuni, una uwezo wa kuzalisha bidhaa ukatoa huduma nzuri. Bado hata kama umeolewa unaweza ukafanya shughuli zako za kujiletea maendeleo yako binafsi, ya familia yako, kama mumeo hayupo, Au hata kama yupo bado unaweza ukachangia familia yako, si ndio? Yes, maana hapo nimeongelea kama yule ambaye unamtegemea mume akiondoka ghafla, kwa sababu hakuna anayejua kesho yake. Kila mtu hamna anayejua, sio mume sio mke. Ye mume akitangulia na wewe ndio umekaa hapo unamtegemea, inakuwaje? Ndio maana sasa hivi sisi tunakataa kabisa. Maana ya kusema kwa mume fuata mapenzi, jamani, sio eti fuata mapenzi kwa maana nyingine yoyote. Ni kwamba pale unampenda mumeo, muheshimu vizuri, na kama umebarikiwa kufanya kazi, changia vizuri kwa upendo uchumi wa familia yenu. Usiwe na majivuno, usilete manyanyaso kwa mumeo eti kwa sababu una kipato. Hapana, hayo tunayapinga kabisa kabisa kabisa. Tunataka mwanamke ufanye kazi, ishi vizuri na mumeo, hata kama unamzidi kipato haimaanishi umnyanyase, si ndio? Yes, tuonyeshe mifano mizuri, sawa? Yes. Sasa piga kazi yetu ni kwamba tunapita mtaa kwa mtaa kuzungumza na wakina mama, kushirikiana na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba ujumbe wetu unafika mpaka kule ndani kabisa, kule ndani huko majumbani. Hata kuna wale wanafungiwaga ndani, tunaenda. Tukifika eneo tunasema jamani, muite nyumba ya pili yupo, yuko ndani. Tukishaambiwa tu huku kuna wanawake ni mategemezi kwa kwenda mbele, si tunaenda tunanyata, tukifika hapo tunagonga, jamani waiteni tuongelee hapa. Kwa hiyo safari hii tulienda Tabata, tukazungumza na baadhi ya wakina mama. Kama ninavyosema, kauli mbiu yetu ni hiyo hiyo, namna ambavyo wanawake tunapaswa kujiendeleza, kuanza biashara kwa wale ambao hawajaanza na wale ambao wameshaanza, namna gani ya kuendelea ili ufike mbele, kama tulivyoambiwa kule na Bwana Edward kwamba kuna hatua, kuna yule ambaye anatafuta tu kuanza apate angalau chochote 200 500, lakini kuna yule ambaye ameshaanza kupata lakini anataka security, ajenge, anunue kitu kizuri. Kuna yule ambaye anataka mali. Tena ngoja nifanye research nijue Tanzania mwanamke bilionea, mwanamke mwenye hela. Maana ukitaja tu wanaume haraka haraka utajua Bakhresa, utajua Mengi, utajua Mohamed Dewji, wanakuja haraka haraka. Vipi wanawake? Tunawataka. Ngoja nifanye utafiti wangu afu nitakuja kukuambia wanawake matajiri Tanzania nani? Hivi nani? Okay, ngoja niachie hapo. Kwa sasa twenzetu tukasikie tu kwa ufupi yale ambayo tunayazungumza kwa ufupi. Maana yake ni kwamba ukisikia mahali tulipo, njoo faster.
Hakikisha kila siku unapitia ile daftari na unajitathmini umefanya nini, na kila siku lazima ufanye jambo moja linalohusiana na lengo lako, angalau hili. Kwa nini inakuwa hivyo? Ukifanya hivyo, ina maana hutoki kwenye mstari, sawa? Inakuwa ni sehemu ya maisha yako. Kufanya sio lazima uende ukatende, hata kwa kufikiria, kujiboresha ndani, kujiinua, kujisogeza. Kwa wale ambao labda ni wapenzi ambao labda tuna simu hizi ambazo ni smartphone, sawa? Tuna uwezo wa kuweka hata bando, sawa? Ingia kwenye Google, tafuta, soma. Siku hizi kuna Google ya Kiswahili, Chagua. Soma vitu vinavyoendana na lengo lako. Sio lazima utoke tu kwa sababu sasa napika mandazi hizi, muda wa mandazi umeshaisha, au leo sijapika, kwa hiyo ukakae tu jikoni ukakae tu. Mandazi yako yana ngapi? Ya nazi, sijui ya nini, sijui ya nini, sijui ya nini, vitumbua. Yaani angalau kwa siku jipe lisaa lako hili limoja la kushughulika na lengo lako. Pata muda wako binafsi.
Mimi nimeondoka kwa mwanaume yani nimemkuta yani shagala bagala, kazi anofanya ovyo. Nikampa mawazo, nikamwambia kwani wewe una ujuzi gani? Una idea gani wewe mpaka sasa hivi kila siku ukija unaniambia oh, mara hivi mara vile. Mimi dereva. Wewe dereva? Leseni sina. Nikamwambia hii kazi unayofanya unaweza kupata leseni, ukaondokana na huku ambako upo. Yule mwanaume akatafuta leseni akaipata. Yaliyonikuta sicheki kwamba nimefurahi, lakini kwa sababu nakumbuka iliyopita na niliyashinda. Sawa? Ilifika mpaka kila unajua, nilikaa nikatafakari, nikasema kwamba sasa hii saa 4 usiku ina jambo. Kila nikipiga simu usiku, halo, vipi, kwa wapi nilipo panakuhusu nini? Nikasema sio shida, furushi zangu kichwani, nikaondoka hapa hapa mjini, nikatafuta hela yangu mimi, mchakato wangu mimi, nikaenda zangu kwenda kuuza baa. Yaani kwamba hili nalihitaji kwamba mtu sidharau kazi. Ushanielewa? Umeelewa? Nikaenda kuuza baa. Mshahara 50,000. Pata picha 50 nauli. 50 upate kula. Mwanaume alifikia stage alikuwa anaacha shilingi 1000 nyumbani. Kila baada ya siku hizi anarudi kuja kubadilisha nguo.
Swala la kuamua kwamba aanze kwenda kufanya kazi ya baa, aisee, huyu ni mwanamke wa mwaka. Maana yangu ni nini? Wanawake wengi tunahangaika eti hamna kazi, oh, nitafutie kazi. Lakini ni kweli kwamba hakuna kazi? Wengi tunachagua kazi. Mi kuna watu wananicheka mpaka leo eti niifanya kazi za nyumbani. Mbona zilinipa hatua? Leo niko kwenye kazi ya nyumbani. Lakini pia sitaki kuambia wanaofanya kazi za nyumbani ni mbaya. Ni hatua. Ni hatua. Kama tulivyoambiwa na Edward, unaanza. Kuna yule anatafuta tu, yani apate hela ya kula. Baada ya hapo unajiongeza. Kwa hiyo na yeye alipoona mambo yamekuwa magumu, alianzia kazi ya baa. Wote tunajua jinsi ambavyo jamii yetu inadharau kazi ya baa. Lakini mimi nataka niwaambie, kuna watu wanajiuza na hawako baa, hawafanyi kazi baa. Yes. Kwa hiyo tusipende kuwakatisha watu tamaa. Wewe anzia popote, kazi ya baa anza. Kama mwenyewe unajiheshimu na unajua unachotaka kufanya, utafika. Upo?
WanawakeLive.
Hiyo ndio WanawakeLive. Yes, na Superwoman Joyce Kiria. Ni hivi, ukitaka kujua au kushiriki katika semina zetu, tembelea peji zetu za Facebook na Instagram. Na hata kama hauna, mi na imani hapo unapoishi unaweza ukapata mtu ambaye anayo. Mwambie tunaomba unisaidie kusearch yule dada anaitwa Joyce Kiria Superwoman. Anajiita Joyce Kiria Superwoman huko Instagram pamoja na Facebook. Ile kampeni ya piga kazi anafanyia wapi wiki hii? Basi atakwambia na wewe utaungana nasi. Yes, ni hiyo tu. Vinginevyo ni kushukuru sana kwa muda wako, na imani hujapoteza muda. Kuna kitu ambacho umekipata ndani ya kipindi, na naomba niwashukuru sana wadhamini wetu QFL, watengenezaji wa magodoro Dodoma. Tuna product za Family, Family Medicated pamoja na Family Detergent, sabuni ya kuogea na ya kufulia, lakini vile vile Wekeza Program ambao wanapinga kabisa ajira kwa watoto, ni kwamba watoto haki yao ni elimu. Virutubishi Tanzania ni masuala ya kuondokana na udumavu wa akili. Kuna watu wazima wengi Tanzania wamedumaa. Wewe kwenye mtandao unaweza tu ukaweka tangazo lina namba ya simu, umeshaandika kwa maelezo zaidi, piga namba hiyo, bado mtu ataenda pale kwenye comment anauliza swali. Sasa huo sio udumavu wa akili, ni kitu gani? Kwa hiyo Watanzania tulio wengi tumedumaa, na wengi pia hatupendagi kusoma. Mtu akiona umeandika posti ndefu hapiti, hata kama ina manufaa yake. Kwa hiyo ili kuondokana sana huo udumavu wa akili, tuwape watoto wetu virutubishi ili tutengeneze taifa lijalo lenye watu wenye uelewa mkubwa na ambao hawajadumaa akili zao. Nakushukuru sana sana. Yes, ndio yule yule jamani, the super duper Woman.
Mama mwanamke, nguzo ya familia, mwanamke kioo cha jamii, mwanamke alama ya ushindi, mwanamke pambo la hii dunia.
Joyce Kiria.
WanawakeLive inaletwa kwenu na QFL Magodoro Dodoma.
Family Detergent, Super Clean Multi-Active.